Siku ya leo sio kitu cha bahati mbaya, sio kitu cha bahati mbaya, kwa sababu tunapokutana kila siku wanawaambia, tunapokutana kwa ajili ya kujifunza au kusikia Mungu anasema nini, maana yake ni kwamba tunazihudumia hatima zetu, kwa sababu maisha ambayo tulionayo ni safari. Maisha ni safari, na katika safari ya maisha kitu ambacho kitatuimarisha hasa na changamoto za ulimwengu huu ni pale ambapo tunakuwa tunajifunza. Katika kila hatua tunajifunza. Najua hata mtoto mdogo ili awe mtu mzima ambaye ni wasema mwenye tija, kama ni mama bora au ni baba bora, inategemea sana na katika safari yake ya kukua alifundishwa nini? Alifundishwa nini? Kuna watu mabinti unakuta mpaka anaingia kwenye ndoa hajui kupika. Utaelewa kuna step hapo katikati alifanya nini? Alimisi. Kwa hiyo katika safari ya maisha kujifunza ndio kunatuhakikishia katika kukabiliana na changamoto za ulimwengu. Kwa hiyo tunapojifunza kwa Mungu, Mungu wetu, kwa sababu Mungu ndiye aliyetuumba na Mungu anajua kile ambacho ametuumbia kwa sababu, yani sababu au kusudi la maisha yetu. Inakuwa ni sehemu sahihi ya kujifunza, kwa sababu ziko vyanzo mbalimbali vya mafundisho. Viko vyanzo mbalimbali vya mafundisho katika ulimwengu huu. Wengine tunasikiliza kwenye miziki, wengine tunasikiliza kwenye maigizo, lakini tunaposikia neno la Mungu, na nikisema neno la Mungu ni lile ambalo au mafundisho yaliyovuviwa na pumzi ya Mungu. Pumzi ya Mungu ni neno lake. Tunaposikia mafundisho yanatuandaa katika safari yetu ya kulitumikia kusudi la Mungu katika maisha yetu. Kwa sababu niseme hivi kwamba maadam tuko hai na tunaendelea kusonga mbele, kuna assignment ambayo Mungu ameweka ndani yetu, au kuna kazi ambayo tunatakiwa tuitekeleze katika ulimwengu huu. Sasa mara nyingi assignment ambayo tunatakiwa tuitekeleze tunaweza tukaigundua au tunaweza tukaielewa pale tunapomsikia Mungu anasema nini. Kwa kadri ambavyo tunamsikia Mungu anasema nini, ndivyo tunavyoweza kujua kwamba Mungu anataka nifanye kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunakwenda kusikia somo lenye kichwa kinachosema kuelewa maana ya utumishi, au elewa maana ya utumishi. Elewa maana ya utumishi. Na somo hili Mungu anataka tujifunze kwa sababu watu wengi tumekuwa na kiu ya utumishi. Hata mtoto mdogo kabisa ukimuuliza wewe ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Atakwambia nataka kuwa daktari, mwingine anataka kuwa pilot. Nafikiri hata wengine tulipokuwa wadogo hapa kuna vitu tulikuwa tukiulizwa tunataja kwamba mimi nataka kuwa mtu fulani, nataka kuwa mtu fulani. Maana yake ni kwamba kitu cha utumishi kimewekwa ndani ya mwanadamu. Yaani hata mtoto mdogo anaweza akamuona mama labda anapika, kesho ukaona amechukua vikopo anaanza na yeye kupika. Iko ni kitu ambacho kimewekwa ndani. Kwa hiyo somo hili litatusaidia au litatusisitiza kuhusiana na maisha ya utumishi katika ulimwengu. Na nikisema utumishi, jamani, utumishi ni neno general. Ni neno general kwamba ni neno la ujumla. Kuna utumishi wa Mungu, kuna utumishi makazini, lakini neno utumishi limebeba assignment ya maisha yetu au limebeba kusudi la maisha yetu. Yaani ile kwamba tunataka tuishi maisha sawasawa na kusudi la Mungu. Kitu cha kuangalia ni kutumika eneo gani. Kwa hiyo kusudi la Mungu limebebwa na utumishi. Kwa hiyo somo hili litatusaidia sana hasa kwenye kujua kusudi, lakini pia kutamani kutumika. Yaani na kiu yangu au kiu ya Mungu kwamba tunapotoka mahali hapa tuangalie sehemu pa kutumika. Yaani tuanze kuangalia mimi nitumike wapi?
Tumike wapi? Kwa sababu tija ya mtu yoyote katika ulimwengu huu inatokana na anafanya nini katika maisha haya. Kwa hiyo niseme hivi, kitu cha kwanza katika somo hili, tunapoona mafanikio yoyote yanayoonekana mahali popote, iwe ni mafanikio ya kijamii, iwe ni mafanikio katika mazingira au ya kimazingira au kiuchumi au ya kiimani, ukiona popote kuna mafanikio katika hizo nyanja mbalimbali, iwe ni kiuchumi, iwe ni kiimani, maana kiimani za watu zimeimarika, watu wana imani yao imekua, au ukiona mazingira sehemu yamependeza vizuri, ujue kwamba kuna utumishi nyuma yake. Kuna utumishi nyuma yake. Na kwa maana hiyo, maana yake nini? Maana ni kwamba ukitaka kupata mafanikio au ukitaka kuona mafanikio sehemu yoyote, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ujikite nacho ni kwenye utumishi. Kwenye utumishi. Iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kwenye mambo ya kiimani. Maana yake ni kwamba nini? Kuna utumishi hapo katikati umefanya kazi, ndio maana unakiona kile kimestawi. Tunaweza tukaona mtu fulani anafundisha vizuri au mtu fulani labda ni mfanyabiashara mzuri. Unajua kuna watu pengine walimfundisha, yaani kuna namna fulani alilelewa, yaani kuna utumishi nyuma yake. Na hata mimi unayeniona hapa pengine nazungumza hapa, kuna watu walitumika aidha kunifundisha, kunitia moyo, kuna utumishi nyuma. Kwa hiyo mafanikio yoyote nyuma yake kuna watu waliotumika. Hata sisi hapa tunaonekana hapa jamani, kuna wazazi wetu wametumika, wamefanya utumishi wa kutulea. Kwa hiyo ukimwona mtu vile alivyo katika mafanikio yake, nyuma kuna utumishi. Na kingine pia ambacho tunatakiwa tukielewe, Mungu alimuumba mwanadamu. Mungu alimuumba mwanadamu kwa ajili ya utumishi. Mungu alimuumba mwanadamu kwa ajili ya utumishi. Na unaweza ukaniuliza ameumba kwa ajili ya utumishi kivipi? Tukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 28, pale tunapoona Mungu hapa anapoanza sasa anapomuumba mwanadamu, alafu kuna vitu fulani akavieleza. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, kuanzia mstari wa 28 anasema Mungu akawabarikia. Alishawaumba pale, amewaumba, asema akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Asema mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Asema Bwana akamtwaa mtu huyo akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Ailime na kuitunza. Kwanza alianza na maneno ya utawala kwamba nimeumba viumbe vyote hivi katika ulimwengu. Kwa sababu iko hivi, Mungu alipoumba vyote katika ulimwengu huu hakukuwa na ambaye anaweza akanini akavitawala. Na nikisema kutawala maana yake ni nini? Kusema kutawala ni kuvihudumia, kwamba kuweza kuvipa majina au kuviangalia. Mtu ambaye kwenye watu ambao wapo kwenye makazi, watu wa utawala ni waangalizi. Kuna mara nyingi kwenye kazi, kama upo kwenye kazi, kuna department au unakuta kuna kitengo cha utawala. Kitengo cha utawala kazi yake ni nini? Ni kuangalia, je, watu wanafanya kazi vizuri? Kuangalia taratibu za maisha zinaenda vizuri. Lakini hata sisi pia tuna watawala. Tuna mawaziri, tuna rais na serikali kwa ujumla. Sasa wale kuna ambao wapo katika maeneo ya utawala. Maana ni kwamba wale wanaangalia haki zinafuatwa, taratibu zinafuatwa, sheria zinafuatwa. Kwa hiyo tangu mwanzo Mungu alimuumba mwanadamu kwa lengo kubwa la kufanya nini? La utumishi. Alimpa uwezo wa kutawala, lakini pia akampa pia assignment. Kuna assignment hapa alimpa kwenye bustani ya Edeni, akasema ailime na kuifanya nini? Na kuitunza. Kwa hiyo tuelewe hivyo kwamba tangu mwanzo au origin ya idea ya Mungu, wazo la asili la Mungu ni kwamba mwanadamu atakapoumbwa katika maisha yake awe anatumika katika nyanja mbalimbali kulingana na alipowekwa.
Walipowekwa kwenye bustani ya Eden, waliambiwa wafanye nini? Wailime na kuitunza. Ilikuwa ni kulima na kutunza. Kuna mtu mwingine atawekwa sehemu fulani, labda kwenye sekta ya afya. Maana ni pale akiwekwa kwenye sekta ya afya, maana kwamba kuna majukumu ya pale. Kwa hiyo kila mtu kwa kadiri ambapo Mungu anamweka, maana yake kuna nini? Kuna assignment ya utumishi. Na jambo lingine, tunaona kwamba swala la utumishi, swala la kutumika, au tunaposema mtu kutaka kutumika, kabla ya kutumika lazima mtu aandaliwe. Aandaliwe. Yaani maana yake kwamba utumishi una maandalizi nyuma yake. Kama unataka kuwa mtumishi, ukafanya utumishi katika sekta ile ambayo unatakiwa ukafanye, maana ni kwamba lazima ukubali kuandaliwa. Tunaenda shule jamani, tunaenda shule, wengine sekta mbalimbali, mwingine ameenda sekta ya sheria, mwingine sekta ya habari, mwingine sekta ya afya, mwingine sekta ya elimu, mwingine sekta mbalimbali. Kule tunaandaliwa kufanya nini? Tunaandaliwa kutumika. Na hata katika ufalme wa Mungu pia, Yesu alivyowaita wale wanafunzi wake, kuna wanafunzi ambao alikuwa nao, nafikiri tunafahamu walikuwa na wanafunzi 12 ambao waliambatana nao, lakini kulikuwa na wanafunzi wengine walikuwa wanamfuata. Wale wanafunzi walichokuwa wanafanya nini? Walikuwa wanaandaliwa. Na ndio maana katika maisha ya huduma ya Yesu alivyokuwa anawaandaa, kwa sababu Yesu alikaa na wanafunzi kwa miaka mitatu, tatu na nusu. Na tunaona mwishoni mwishoni kule alianza kuwatuma wakiwa wenyewe, aliwatuma. Alikuwa anawatuma. Sisi tunajuaga hata tunapokuwa vioni tunakuwa mwaka wa mwisho tunaenda field, Tunapelekwa field, alafu tukishaenda field kuna ripoti inaletwa kwa yule supervisor wako aliyekuwa anakusimamia. Yule ambaye alikuwa anakusimamia anatoa taarifa ya utendaji kazi wako. Ndivyo ambavyo Yesu alifanya, kwamba alikaa na wanafunzi miaka mitatu. Mwishoni pale akaanza sasa kuwatuma mwaka wa mwisho. Kwa hiyo inawezekana hata kwenye vyuo vyetu wameangalia hiyo namna kwamba kuna mwisho ile alikuwa anawatuma, sema aliwapa mamlaka juu ya pepo akawatuma. Alafu walivyorudi wakasema, wakawa wanafurahia kwamba mapepo wanatutii kwa jina lako. Kwani walikuwa wanafurahia kile ambacho wamejifunza kwenye application au kwenye maisha ya halisi kimefanya kazi. Kimefanya kazi. Kwa hiyo utumishi lazima uandaliwe. Na anasema hili makusudi kwa sababu katika kanisa, katika zama hizi, yani utumishi umekuwa ni kitu ambacho mtu anaweza akapenda. Kama mtumishi fulani akapenda tu, hajakomaa, naye pia anamtumikia, anasema mimi namtumikia Mungu, mtumishi, na mimi ni mtumishi. Lakini umekaa katika wokovu na kukulia wokovu katika kiwango kipi? Kwa sababu hata Paulo mwenyewe alisema kwamba nilipokuwa mtoto na alisema kama mtoto. Alafu kuna sehemu akasema kwamba alikuwa anawaambia Wakorinto kwa habari ya chakula, chakula nini? Chakula cha maziwa. Asema kuna chakula kigumu na chakula cha maziwa, kwamba watoto wachanga wanahitaji mafundisho ya awali ya ku. Sasa mtu unakuta katika namna ya kawaida ameokolewa, hana muda, alafu leo anatuongoza kwa nyimbo. Anatuongoza kwa nyimbo na mapambio ambayo sio kwamba ni mbaya, lakini kuna namna fulani ambavyo tunaweza tukaingia katika namna ambayo akaimba au akatuongoza katika Mungu ambaye bado yeye mwenyewe hana uhakika naye. Hana uhakika. Kwa hiyo anafanya kwa hisia. Au kwani hatuonagi jamani waigizaji? Ukuta mtu ni mwigizaji, aba ana ile karama ya kuigiza. Anasimama anaweza akasema anafundisha neno la Mungu. Hatuonagi jamani kwenye tamthilia? Tunaona. Kwa hiyo ile kwamba mtu amesimama amezungumza neno la Mungu haimaanishi kwamba kile anachokizungumza ana uhakika nacho. Ana uhakika nacho. Kwa hiyo katika utumishi wowote lazima uandaliwe. Kama daktari hawezi kumtibu mtu kama hajapitia mafundisho ya kitabibu, inakuwaje katika kanisa leo mtu anasimama pengine ana Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukitaka au tukitamani Tukitamani kazi ya utumishi, tumwambie Mungu, Mungu naomba niandae. Niandae kwa ajili ya watu wako. Niandae kwa ajili ya kusema na watu wako. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye hilo nilikuwa nimetoa mfano hapa kwenye kitabu cha Luka 9:2, anasema akawatuma akautangaza ufalme wa Mungu na kuwapoza wagonjwa, akawaambia msichukue kitu kwa safari yenu, fimbo wala mkoba wala mkate wala fedha, wala mmoja wenu asiwe na kanzu mbili. Anasema nyumba yote mtakayoingia kaeni humo mpaka mtoke mjini, na wale wasiowakaribisha mtokapo katika mji huo yakung'uteni mavumbi ya miguu yenu. Alikuwa anawatuma, lakini pia alikuwa anawapa maelekezo kabla ya kuwatuma. Alikuwa anawaambia mkiingia kwenye nyumba mkae humo humo mpaka mtakapotoka katika huo mji. Unajua ni hekima ya utumishi kwamba unaingia katika mji, sio leo unaenda kwa huyu, kesho unaenda kwa huyu, kesho kutwa unaenda nyumba hii, unaona hii nyumba hii bana, hii menu yake sio nzuri. Kesho kutwa unaenda kwa hao, anasema bana pengine wakali wakali sana. Alikuwa anawapa hekima ya utumishi. Kwa hiyo kuna kuandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuandaliwa. Kuna kuandaliwa. Na kingine, jambo lingine, kila eneo la utumishi, kila eneo la utumishi lina kanuni za utumishi na mipaka yake. Kila eneo la utumishi, iwe ni kwenye afya, iwe ni kwenye nini masuala ya sheria, iwe ni kwenye utumishi pia katika kanisa la Bwana, kuna kanuni ambazo zinatuongoza. Kuna kanuni ambazo zinatuongoza. Na hizo kanuni zina mipaka yake, kwamba unapokuwa unatumika kwenye eneo fulani unakuwa na mpaka kulingana na kiwango cha, inategemea, kuna kiwango cha, inawezekana kiwango cha elimu yako katika field za kitaaluma. Kwa mfano, nitoe mfano kwa watu ambao wanasoma masuala ya labda ya kidaktari. Tunajua kabisa akitoka labda degree ya kwanza, wale wanaosoma degree ya kwanza anaweza akafanya ile nini operation surgery, akamchana mtu, lakini ili kuna hatua fulani ya mtu aende labda zaidi, lazima aende masters, anakuwa amespecialize, si ndio? Anakuwa amespecialize. Kwa hiyo huyu hapa ana mpaka wa utumishi, ana mpaka wa utumishi. Kwa hiyo ndio uhalisia wa maisha. Katika utumishi hauwezi ukafanya bila mipaka. Hata kwenye kanisa pia, kwenye kanisa. Yaani inawezekana kabisa utumishi uliobeba Mungu aliyokuandaa nao ni kwa ajili tu ya Morogoro au kwa ajili ya hapo ambapo sasa wewe kwa sababu hujui mpaka unataka kutoka leo, unataka kwenda Dar, unataka kwenda sijui wapi huko Marekani. Lakini je, unajua mipaka ya utumishi ambao umepewa? Kwa sababu hapa nazungumzia sasa ile mtu binafsi, ile mtu binafsi. Na kila utumishi una kanuni. Katika utumishi kanisani, kanuni ni nini? Kanuni ni neno lake. Kanuni ni hatufanyi vitu kwa kujisikia. Unajua saa hizi kuna namna ambavyo mtu anaweza akaamka tu na ufunuo, akaamka tu na ufunuo fulani, akazungumza vitu ambavyo analielekeza kanisa, lakini ukilipima kwa neno la Mungu unaona kabisa linakataa. Linakataa. Inawezekana labda tukauziwa vitu, tukaambiwa hivi vitu vina nguvu ya Mungu ukivitumia. Sasa unaweza kukaa ukafikiria kwamba hivi kwenye kanuni ya Mungu amesema, neno la Mungu linasema mmepewa bure, toeni bure. Sasa kwa nini Mungu anataka ili atende kazi lazima niwe na fedha, niwe na fedha ndio anihudumie? Kwa kuna namna fulani tuelewe kabisa kila utumishi una kanuni zake. Mtaingia kwenye ajira au kwenye kazi, ndio mtaelewa uhalisia kabisa kwamba kila utumishi una kanuni zake. Ukikiuka kanuni za utumishi, ukikiuka kanuni za utumishi kulingana na ile taaluma, unakuta kuna aidha ukafutiwa leseni ya kufanya kazi au wakati mwingine ukapelekwa kwenye mahakama. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo, lakini sasa kwenye kanisa hatunaga hayo mambo. Na kingine pia, utumishi ambao hauongozwi na kanuni au utumishi ambao hauna mipaka. Yaani kama mtu anafanya asema mimi ni mtumishi, Lakini hakuna kanuni zinazoniongoza wala sina mipaka. Mtu wa namna hiyo sio mtumishi, ni mtumwa. Sio mtumishi, ni mtumwa. Kwa sababu mtumwa hajui kanuni zinazomuongoza wala hana mipaka. Anaweza akaambiwa afanye chochote. Ndio mtumwa. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo. Na niseme hivi kingine pia ambacho hii ni utangulizi tu. Kingine, mtu anaweza kuwa mtumishi kwenye eneo zaidi ya moja. Tuelewe, mtu anaweza kawa mtumishi kwenye eneo zaidi ya moja. Mtakapomaliza, kwa ambao wanasoma au kwa ambao wako katika namna mbalimbali ya maisha, katika hatua mbalimbali za maisha, kuwa na ajira alafu kufanya pia na kazi nyingine, labda biashara, sio mbaya, kwa sababu ni aina tu ya utumishi. Inawezekana wewe kitaaluma umeajiriwa kwenye jambo hili hapa, lakini pia una uwezo katika muda wako wa ziada kufanya kazi ya biashara. Kwa hiyo unaweza ukawa unafanya utumishi katika eneo zaidi ya moja. Au kwa mfano unaweza ukawa umeajiriwa, lakini pia unatangaza habari njema za ufalme wa Mungu, au unatangaza injili. Kwa hiyo ukiwa katika maisha ya kawaida, usifikiri kwa sababu eti umeajiriwa ndio huwezi kutangaza habari njema za wokovu wa Mungu katika muda, ili mradi cha msingi mambo yasiingiliane. Usije ukapeleka mambo ya kanisani kazini. Yaani umeajiriwa kwenye kazi ya watu, alafu unatumia muda wa mwajiri wako kwa mambo ya injili. Ukifanya hivyo tayari unakuwa nini? Wewe sio mtumishi ambaye ni mtumishi mwenye, sema ni mtumishi mwema. Lakini tuelewe, mtu anaweza akafanya kazi zaidi ya, au anaweza akafanya akawa mtumishi kwenye eneo zaidi ya moja. Na nimesema hivi makusudi ili tusije tukawa na kisingizio cha kutotangaza habari za Mungu katika maisha yetu ya baadaye. Unajua kuna watu unaweza ukashangaa amepata kazi haonekani tena nini kanisani. Haonekani kanisani. Mwambie, vipi bwana mpendwa? Sasa, bana kazi bana zinanibana. Kazi zinanibana. Kwa nini kazi zikubana uwezi tena inawezekana kabla ya kazi walikuwa wanapata muda wanaenda wanashuhudia watu. Walikuwa wanapata muda pengine wa fellowship. Lakini amepata huyu mtu kazi fulani na anatoka muda wa kawaida, sio kwamba ni muda ambao labda unambana sana, weekend yuko. Akwambia, bana mimi uje kazi siku hizi zinanibana sana. Kazi zinanibana sana. Sasa Mungu anakuangalia anasema kumbe kazi inakubana sana. Kumbe kazi inakubana sana. Kwa hiyo ni muhimu tuelewe au tuwe na tahadhari ya kwamba tunapokuwa na muda wa ziada tunaweza tukauwekeza katika utumishi mwingine. Na maisha ni utumishi jamani. Ukiwa nyumbani pia kazi kama kawaida. Ukilea watoto ni utumishi vile vile. Yaani popote tunapokuwa, ili umuhimu wako uonekane ni kufanya nini? Kutumikia, kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa niseme maana ya utumishi. Niseme maana ya utumishi. Utumishi in general, kwa ujumla. Na hapa ninazungumza, unajua kanisani tunapenda labda somo lile ambalo tunasema utumishi wa Mungu. Utumishi wa Mungu. Lakini utumishi ni neno general ambalo zile kanuni zake zina apply kote kote, au zina kama utumishi wako kwenye pengine ulipoajiriwa hauko vizuri, alafu ukafikiri kwamba kanisani unaweza ukawa vizuri, utakuwa unajidanganya kwa sababu kanuni ni zile zile. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya utumishi. Utumishi ni kutoa huduma yenye manufaa kwa ulimwengu. Yaani simple as that. Utumishi ni kutoa huduma. Kutoa huduma yenye manufaa kwa ulimwengu. Sasa nikisema hivyo, maana kwamba utumishi ni kuhudumia. Unahudumia. Sasa unaweza ukahudumia nini? Unaweza ukahudumia watu, unaweza ukahudumia wanyama, unaweza ukahudumia mazingira. Yaani popote unapohudumia, alafu inakuwa ni faida kwa ulimwengu. Kwa sababu Mungu alipoumba ulimwengu akawa hakukuwa na mtu wa kusimamia ulimwengu, akamuumba mwanadamu kusudi nini? Autawale, si ndio? Maana ni kwamba unapokifanya chochote ambacho kikawa ni faida kwa ulimwengu, ukapanda miti, umeona sehemu kuna jangwa ukapanda miti, ile ni tija, ni aina ya utumishi. Kwa hiyo unapotoa ile huduma, maana ni kwamba nini? Unafanya utumishi.
Na naposema ulimwengu pia, faida ya ulimwengu, kuna ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Kuna ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Mungu anapotutuma tukapeleke habari njema za ufalme wake, maana ni kwamba nini? Lengo kubwa ni kufanya nini? Ni kwenda kuzaa matunda. Tunasema si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi nimewachagua ninyi na kuwaweka kusudi mkazae matunda na matunda yenu yapate kufanya nini? Kukaa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo ulimwengu wa roho pia unatengeneza watumishi ili kusudi nini? Ili kusudi ufalme wa ulimwengu huo wa roho unini? Upate nafasi au utambulikane katika ulimwengu huu. Kwa hiyo naposema kufaidia ulimwengu, unawezekana ni ulimwengu wa roho au ulimwengu huu wa ulimwengu wa mwili. Na kitu ambacho nataka nikiseme pia, somo hili kidogo refu, tunaangalia mambo yanayofanikisha utumishi mahali. Mambo yanayofanikisha utumishi mahali. Tunataka kuwa watumishi katika sekta mbalimbali. Tunatamani katika kanisa, tunatamani katika huko ambapo tu field mbalimbali, na tutatoka wengine kwenye mashule tutaenda kuwa watumishi. Sasa kuna mambo ambayo yanafanikisha au mambo ambayo yanafanikisha utumishi mahali. Utumishi ili uwe effective au uweze kusababisha, kitu cha kwanza lazima kuwe na sheria na kanuni zinazoongoza. Lazima kuwe na sheria na kanuni zinazoongoza. Yaani unapokwenda kuwa mtumishi mahali, kazini au hata kanisani, lazima ujue kanuni na sheria zinazoongoza mahali pale vizuri. Na ukifahamu kanuni na sheria, maana ni kwamba nini? Itakusaidia kwanza usikosee. Itakusaidia kwanza usikosee. Na nikisema hivyo namaanisha nini? Katika kanisa, kwa sababu tuko katika, sisi ni waamini, tunazungumza habari ya ufalme wa Mungu hapa. Sizungumzi mambo ya kitaaluma, ila mambo ya kitaaluma yanatusaidia tuelewe huku ambako tunajifunza. Katika kanisa kanuni zinazotuongoza tunazipata wapi? Tunazipata kwenye neno lake, kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo unaposema kujua kanuni zinazoongoza, maana ni kwamba katika maisha ya utumishi kanisani inatupasa tujifunze, tusome neno kwa wingi, tuweze kujua Mungu alivyo. Kwa sababu tunaposoma maandiko ni kile ambacho Mungu alijifunua kwa wanadamu kikaandikwa. Na kwa sababu Mungu habadiliki, tunaposoma mafundisho au tunaposoma yale yaliyoandikwa, tunaelewa nini? Tunaelewa tabia ya Mungu. Tunaelewa tabia ya Mungu. Tunaelewa Mungu alivyo. Kwamba Mungu ni wa upendo, Mungu ni mvumilivu, Mungu si mwepesi wa hasira. Tunaelewa Mungu anavyotetea. Kwa hiyo tunapopita katika hali yoyote tunaelewa nini? Tunaelewa kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Yuko pamoja nasi. Katika mazingira ya utumishi tunapotumika, tunaelewa kabisa kwamba nikimtumaini Mungu, Mungu atafanya kwa ajili ya hao. Kwa hiyo tunapotaka kutumika au tunapotaka kuwa na maisha ya utumishi katika kanisa, ni kufahamu kwa kina au kujifunza kwa kina vile alivyo Mungu kupitia mafundisho, kupitia mafundisho, kupitia maandiko. Kwa sababu ndio kanuni ambazo zinatuongoza. Lakini tunaye Roho Mtakatifu. Tunaye Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatusaidia katika hatua kwa hatua. Lakini kitu ambacho tukielewe pia, tuna Roho Mtakatifu, ila Roho Mtakatifu atatuhimiza kwa kadiri ambavyo tunasoma kile ambacho au tunajifunza kwa wengine au kile ambacho tumekisoma kwenye maandiko. Kwa sababu katika Ayubu kule kuna sehemu imeandikwa, kwa kuwa nimejaa maneno ndani yangu, Roho hunihimiza. Kwa nini? Kwa sababu Roho anakukumbusha. Yaani ujue lugha ya Roho Mtakatifu unaweza usielewe kama haujawahi kumsikia Mungu anavyosema. Na tunaweza kumsikia Mungu anavyosema kupitia alivyozungumza na wengine. Alivyozungumza na wengine tunajuaje? Tunasoma maandiko. Tunasoma maandiko. Kwa hiyo tunaposoma maandiko Yanatusaidia Roho Mtakatifu anapotuhimiza au anaposema na sisi, tuna connect kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Na kingine pia, jambo ambalo mambo ambayo yatafanikisha utumishi, jambo lingine la pili ni kuwepo kwa dira na maono yanayofahamika. Dira na maono yanayofahamika. Sasa kwenye mataasisi huko utakutana na madira, utakutana na maono. Japokuwa wengine wanaingia kwenye mataasisi kufanya kazi au kwenye sehemu yote, lakini hajui dira na maono ya pale nini. Kusema dira ni tunasema ni mission. Mission na vision. Kwa wale ambao kidogo Kiingereza kidogo kuna vision na mission. Dira, kusema dira ni mwelekeo, tunaelekea wapi? Unajua dira zile jamani, dira zile zinakuwa zinaeleza kama ni north, kama ni south, kaskazini, kusini. Kwa hiyo ukijua kwamba katika utumishi huu ambao unaofanya na ninaelekea wapi, ninaelekea wapi. Inawezekana ni kazini kama taasisi utakayofanya, ni vizuri ujue dira na maono. Dira na maono. Japokuwa wengine unakuta hawana, lakini ni muhimu ukiwa na hivyo vitu vitasaidia hata watumishi wa pale wawe na discipline. Wawe na discipline. Sasa tunarudi kwenye kanisa. Kanisa dira yetu ni nini? Kama kanisa dira ya, au nikisema mission, mission ni kile ambacho tunatakiwa tukifanye ili kilete au kifanikishe yale maono ya yule ambaye anaona. Kwa sababu kanisa, mwanzilishi wa kanisa ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe. Na Yesu atakapokuja atakuja kulichukua nini kanisa. Na nikisema kanisa ni wale ambao wamemwamini Yesu Kristo. Haijalishi wako upande upi. Yaani akiwaangalia wote anaona ni kanisa kwa pamoja. Lakini ni viungo mbalimbali. Huyu ni kiungo, huyu ni kiungo, huyu ni kiungo. Kwa pamoja wanaitwa nini? Wanaitwa kanisa. Kwa hiyo ni muhimu kwamba kujua mission. Mission yetu ni nini? Kwenye kitabu cha Mathayo 28:18, Yesu hapa alikuwa anawapa mission ya kufanya wanafunzi. Alikuwa anawaambia, anasema Yesu akaja kwao baada ya Yesu kufufuka sasa. Yesu kufufuka wakati yule wakati wa mwisho anapaa. Anasema akaja kwao kina wanafunzi. Akasema nao akawaambia, anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Umeona hiyo assignment? Assignment ni kufanya nini? Assignment ni kufundisha. Ni kufundisha kuyashika yote aliyotuamuru Yesu. Sasa unaweza kaniuliza kwamba kila mmoja atakuwa ashike mic afundishe. Unaweza kaniuliza hiyo swali kwamba kwa hiyo mimi natakiwa nifundishe kama sina nini, sina kipawa cha kufundisha, je, nafanyaje? Unajua katika namna ya kawaida watu wanaweza wakafundishika vizuri kwa kuona kuliko maneno, kuliko maneno. Ndio maana akasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu, au ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Kwamba ladha ya chumvi, ladha ya chumvi. Unajua chumvi ukiiweka sehemu inakoleza kote, si ndio? Inakoleza kote. Kwa hiyo anaposema ninyi nuru ya ulimwengu, au sehemu nyingine anasema kwamba nuru yenu iangaze, watu wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kwa hiyo tunapozungumza kufundisha, sizungumzi kwa habari tu ya kusimama kuongea tu, lakini kuwa wa mfano, kuwa wa kuigwa, kuwa wa mfano. Yaani watu wakituona waseme kwamba hawa watu ni watu wenye upendo, ni watu wakarimu, ni watu ambao wana nini? Wanatenda mema. Yaani sifa zile zinapo nini dhihirika, ni rahisi sana kuwafundisha watu katika namna hiyo. Ni rahisi sana kuwafundisha watu katika namna hiyo. Sasa baadaye mtu anaweza akasema huyu mtu bana ameokoka, huyu ameokolewa, anamwamini Yesu. Nini? Kwa sababu ya zile sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu cha kwanza katika maisha ya utumishi kanisani Kitu cha kwanza ni ile kufanya nini? Ni ile kuangaza katika yale ambayo nini? Tunayasikia. Tusipende ile kupenda mbele kushika maiki. Kwa sababu kushika maiki jamani, kushika maiki au kuzungumza kwa maneno, niseme hivi, yani ualimu wa namna hiyo unasema anayefundisha au walimu kitu ambacho wamewekewa mzigo nacho ni kwamba watapata nini? Watapata adhabu iliyo kuu, kwa sababu walisimama wakafundisha kitu, pengine kile kitu hawakuishi. Yaani mwalimu, mtu ambaye anafundisha alafu asifate kile anachokifundisha, mtu wa namna hiyo kwa Mungu ni ghadhabu, ni ghadhabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni nyepesi sana kufundisha kwa kuelekeza. Hata jamani sisi wenyewe mtu akikufundisha kupika kwa maelezo na ukiona, ni kipi ni rahisi kukielewa? Kwa kuona, si ndio eh? Maana ni nini? Maana ni kwamba kujifunza kwa kuona kuna nini? Kuna stick zaidi kwenye akili. Na kingine pia ambacho tunakiangalia hapa, muda unaenda. Kingine pia ni kuwepo kwa uongozi. Mambo ambayo yanaweza kufanikisha utumishi ni kuwepo kwa uongozi ambao unaheshimiwa na kuwa ni kielelezo cha utumishi. Yaani ukitaka kutumika mahali, ukitaka kutumika sehemu popote, au ukitaka kuwa mtumishi mahali, utumishi wako utafanikiwa kama kutakuwa na uongozi ambao ni nini? Uongozi ambao unaheshimika. Unaheshimika kwa sababu gani? Kwa sababu ni kielelezo cha utumishi. Yaani kama umeenda kutumikia sehemu ambapo bosi au kiongozi wako pengine hana nidhamu ya kanuni zile alizoziweka, yaani utumishi wako hata wewe mwenyewe mnaweza mkajikuta mnamfuata kiongozi. Kama kiongozi pengine wakati mwingine hafanyi vile ambavyo utaratibu unataka, kama kiongozi pengine anakula rushwa, ni rahisi kuwaambukiza na wengine, si ndio eh? Ni rahisi kuwaambukiza na wengine. Kwa hiyo ni muhimu na ni muhimu sana kwamba tunapotaka kutumika mahali, utumishi wetu unategemea sana na uongozi wa pale, uongozi wa pale. Na nikisoma hivyo tunasoma kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza 3:2. Paulo alikuwa anampa Timotheo maelekezo juu ya kuweka maaskofu katika kanisa na mashemasi. Askofu na mashemasi alikuwa anampa maelekezo. Anasema basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoea ulevi, si mpigaji watu, bali awe mpole, si mwenye kujadiliana. Anasema wala asiwe mwenye kupenda fedha. Anasema mwenye kusimamia nyumba yake vema, ajuaye kutiisha watoto katika ustahimilivu. Akafika akasema, yani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Umeona kwamba katika kanisa, nafikiri wengine tutakuwa viongozi kwenye department mbalimbali tutapokuwa maeneo ambayo tunayaabudu, pengine ni kitu ambacho tuelewe kwamba tukitaka tulete impact, cha kwanza lazima sisi tuwe ni kielelezo, tuwe ni kielelezo. Sababu hizi sifa aliziandika kwa mashemasi na maaskofu, lakini ndio uhalisia wa maisha, ndio uhalisia wa maisha kwamba watu wanakuangalia wewe kama kiongozi, wanakuangalia kama kiongozi. Utakachokifanya kiongozi, maana kwamba wale ambao walioko nyuma yako watasema kumbe inawezekana, yani kumbe inawezekana. Na hata akikosea sema mbona hata boss, hata kiongozi anafanya. Yaani hawezi kuona haya kufanya. Kwa nini? Kwa sababu hata kiongozi ana. Kwa hiyo tunapowekwa sehemu kutumika kama viongozi, yaani inatubidi tunajitiisha, si kwa sababu pia yetu tu, ila kwa ajili ya wale ambao walioko nyuma yetu.
Yaani kuna vitu hauvifanyi si kwa sababu upendi. Inawezekana ni vitu ambavyo sio vibaya, ila unajua sasa nikienda hivi au nikisema neno hili, wale ambao nawaongoza wataona inawezekana nikawapotosha au wakanichukulia mimi siko serious. Wakanichukulia mimi siko serious. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo kwamba ni lazima tuwe kielelezo au uongozi wa pale uwe ni kielelezo cha mfano. Unaenda sehemu pengine uongozi wa pale pengine labda ni muumini sehemu pale, alafu kuna vitu ambavyo unaona mchungaji anavifanya, alafu pengine inakuwa ni kawaida, lazima uweke kichwani kwamba hivi kama mchungaji anafanya hivi, kweli mimi nitakaa salama hapa? Nitakaa salama? Lazima upime katika namna hiyo kama unataka kutumika mahali pale. Lakini pia kingine cha mwisho kwenye jambo hili, anasema ili kuwa na mambo ambayo yanafanikisha utumishi mahali, utumishi ambao utafanya, yani lazima kuwe kuna kukusanywa kwa taarifa za mrejesho wa kazi. Yani hata wewe kazi yako utakapoifanya sehemu, ni vizuri uwe na taarifa. Taarifa ni muhimu. Kuandika taarifa ukiwa kazini itakusaidia pale pengine umemshuhudia mtu, umesema naye, ameamini, unamfuatilia, vipi bwana, unaendeleaje? Ndio namna kupata feedback, kupata nini, mrejesho wa kile ambacho umekifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ofisi ambayo hamna ukusanyaji wa taarifa za kazi haiwezi kuwa bora katika utumishi. Hata kanisani pia vile vile, tunapohubiri neno la Mungu ni vizuri tupate mrejesho. Tukiangalia kwa Paulo kwa kitabu cha Wakorinto 1:10, alikuwa ameenda katika maisha ya Paulo wakati anafanya ule utume, alipita maeneo mbalimbali, Efeso, alipita Korinto, alipita Galatia. Kwa alipopita maeneo yote hayo, baadaye alikuwa anawatumia barua ambazo zilikuwa zinaitwa nyaraka. Sisi huku tunasema ni vitabu. Na tukisoma kwa mfano kama Wakorinto wa kwanza 1:10, maana ni kwamba ni waraka wa kwanza ambao aliupeleka. Baada ulisoma kwenye yale makanisa ambayo alipita ya establish, akayaanzisha. Baadaye tena akituma waraka mwingine au barua nyingine ilikuwa inaitwa Wakorinto wa pili. Kwa kwenye waraka ule wa kwanza wa Wakorinto 1:10 alikuwa anawaambia, alikuwa anasema, basi ndugu, na wasi kwa jina lake, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka. Anasema bali mhitimu katika nia moja na katika shauri moja. Anasema kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumbani mwa Kloe, ya kwamba iko fitna kwenu. Yaani alikuwa amepeleka injili, watu wameamini na kuna uongozi, lakini still bado alikuwa na nini? Kuna taarifa alikuwa anazipata kwamba wanaendeleaje wale, wanaendeleaje. Ni muhimu jamani ku dokumenti taarifa. Hata kwenye makazi, utakuwa kwenye makazini huko, unachokifanya ukikiandika, mtu akija kukuuliza wewe umefanya nini, ukamshushia kulingana na taarifa zako, unaonekana wewe ni mtumishi nini? Mtumishi hodari. Mtumishi hodari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapotaka utumishi wetu uwe nini? Wenye tija, taarifa ni muhimu. Kingine pia ambacho tunaenda kuangalia hapa, sijui nitamaliza, mambo mengi. Anasema tunaangalia dalili za mafanikio katika utumishi. Dalili za mafanikio katika utumishi. Katika kila utumishi una matokeo. Yaani nikifanya utumishi mahali, kuna vitu kuna indicators, kuna dalili ambazo zitanionyesha kwamba utumishi niliofanya pale umeleta matokeo. Katika kila utumishi. Katika kila utumishi. Kwamba nimemtibu mgonjwa, amefanya nini? Amepona, si ndio? Na naona yuko vizuri anatembea. Kwamba nimefanya jambo fulani, kuna dalili ambazo zitakuonyesha. Sasa kitu ambacho nataka nitoe angalizo katika zama hizi, katika nyakati hizi, mara nyingi tumeweka kwamba matokeo ya utumishi wetu au dalili ya kwamba utumishi wetu umefanikiwa Kitu kikubwa ambacho tunaangalia ni maokoto. Tunaangalia fedha. Yaani nikipata hela sema yani kwa kweli kazi yangu imeenda vizuri kuliko. Yaani tunaangalia nini? Tunaangalia sana sana ni fedha. Tunaangalia fedha. Lakini niseme hivi kwamba si kila utumishi mafanikio yake au dalili za mafanikio yake itakuwa ni nini? Ni fedha. Kwa mfano niseme hivi. Kwa mfano kwenye sekta ya afya, tuchukulie mfano tu sekta za afya hizi. Napenda kutoa sekta ya afya kwa sababu pengine mimi niko kwenye mambo ya afya jamani. Kwenye mambo ya afya. Kwa hiyo kidogo ndio maana nasema afya. Msije kusema huyu jamaa anakunywa sana maji ya afya ni. Unaweza kusema kama jamaa au ana promote maji ya afya. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa mfano kwenye sekta ya afya, kwenye sekta ya afya tutajuaje kwamba kuna mafanikio kwenye sekta ya afya? Kwamba tutaona idadi ya wagonjwa ni imeshuka sana. Maana ni idadi ya wagonjwa ikishuka si hamna hela. Kwani wagonjwa si wakienda wanatibiwa wanapata hela eh? Kwa maana kwamba dalili hiyo sio fedha zikizidi sana kwenye mahospitali tunajua sasa watu wanaumwa kweli kweli. Watu wanaumwa. Kwa hiyo sio kila sehemu fedha ndio nini? Ndio dalili ya kwamba tumefanikiwa. Ukishaona kwamba watu wasema kwenye sekta ya afya, mwaka jana tuliingiza bilioni 1, sasa hivi tumeingiza bilioni 10. Uwe na wasiwasi kwamba ina maana wagonjwa wamezidi sana. Maana sekta ya afya tunategemea watu wapate afya. Kuna afya na magonjwa. Magonjwa sio afya. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa yanapambana na afya za watu. Kwa hiyo tunapoona kwamba watu hawana afya, maana kwamba nini? Maana magonjwa yanakuta yamekuwa mengi, watu wana. Kwa hiyo sio kila mafanikio au sio kila utumishi unaleta fedha. Kuna utumishi mwingine. Na kwa mfano niseme hivi kwenye mambo ya imani. Imani tunaposema sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni watumishi wa Mungu, Mungu ametuokoa katika kanisa lake, katika nyumba yake lazima tutumike. Je, tutaona kwamba mafanikio, kwamba tunachokipata mfukoni ndio mafanikio ya utumishi wetu? Sivyo. Kwa sababu utumishi katika kanisa au utumishi wa kiroho, tunachokitazamia ni kwamba imani za watu zikue. Na imani za watu zikikua, tutaanza kuona maisha ya watu yanabadilika. Kwa sababu mtu hawezi kufanya kile ambacho anakiona au imani yake inakataa kwamba si sahihi. Kwa hiyo tutaanza kuona maisha ya watu yanabadilika, yanakuwa na discipline zaidi. Kwa hiyo tunapokuwa sisi ni waamini, tunasema sisi ni watumishi, tunatumika kanisani, tunategemea nini? Tunategemea kwamba kuona maisha ya watu yanabadilika kwa kile ambacho tunakihudumia. Kwamba tunaona huyu alikuwa haji kanisani pengine kwa sababu ya mambo mengi, lakini sasa hivi anakuja kanisani, anasikia neno, naye pia anawashuhudia wengine. Tunaona pia ana discipline katika maisha yake. Alikuwa pengine anakunywa pombe, sasa hivi ameona imani yake, imani inamkataza. Yaani unajua imani ikikuzuia hauwezi kufanya. Ndio maana wale ambao wanaweza wakataka kuharibu jamii, cha kwanza wanachokifanya nini? Wanapandikiza imani ndani yao. Wanapandikiza imani ndani yao kwamba kionekane kile kitu sio mbaya, sio mbaya. Unajua kuna baadhi ya vitu tunavisikiliza, hata nyimbo na nini. Ukisikiliza ile nyimbo inakutengenezea, hata kama kuna namna fulani unataka kufanya kile kitu, yani ile nyimbo inakuhamasisha, sio mbaya, sio, yani inawezekana usisikie, lakini tayari humu ndani imeshaweka imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema sisi ni watumishi wa Mungu, au tunaposema ni watumishi katika kanisa, utumishi katika kanisa au Mungu anachokibadilisha au anabadilisha maisha ya watu kupitia imani. Anabadilisha ndani. Mungu anabadilisha, habadilishi nje, anabadilisha ndani. Yaani inafika point ndani kuna kataa. Siwezi kufanya jambo fulani, kwa nini? Kwa sababu siwezi huku ndani, yaani nitapingana na ndani. Na nikitoka hapo ninaweza nikakosa amani, hata nikapotea hata njia. Unajua kuna wapendwa. Mpendwa bana akifanya jambo fulani ambalo pengine niliwafu kumshtua, we vipi? Anaweza akapotea hata njia. Nini? Yaani anaona kabisa humu ndani amepingana na imani yake. Amepingana na imani. Kwa hiyo kunakuwa na conflict ya ndani. Kunakuwa na conflict ya ndani.
Na wakati mwingine anaweza akafanya hata maombi makali ya Kristo kwamba Mungu hawezi kumsamehe tena. Nini? Kwa sababu ile kujihukumu, kujihukumu. Kwa hiyo niseme hivi, ukiona kwamba umefanya kitu alafu unasikia kwamba unakosa amani, ujue kwamba wewe Mungu kuna utumishi umefanya kazi hapo. Lakini ukiona umefanya kitu alafu hakuna kitu, yani haujisikii, yani uko free free tu kwamba hakuna shida, yani lazima uweke kiulizo. Kwa hiyo ile ni dalili nzuri. Ukiona kwamba kuna kitu umekifanya kinakupa shida, mwambie Mungu nakushukuru. Nakushukuru kwa sababu najua kile ulichoweka ndani yangu, kile ulichoweka ndani yangu ni ndio matokeo ya hichi. Kwa hiyo unamshukuru Mungu, unamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo niseme hivi, tunapokuwa ni watumishi kanisani, tutegemee tu kwamba tutegemee kwamba tuone maisha ya watu yanabadilika. Lakini pia kuna utumishi kwenye maeneo mbalimbali. Kama wewe unafanya biashara, utegemee kuona faida. Fanya biashara afu huoni faida, yani faida ya kile biashara, lazima umuulize Mungu kwamba inakuwaje hapa, eh? Inakuwaje? Hapo sasa ndo mambo ya fedha yanakuja. Yaani tuelewe hivyo. Kwa kila utumishi unaotaka kufanya ujue kwamba hivi katika utumishi huu matokeo yake ni nini. Uyajue vizuri kabisa. Kama ni fedha ujue ni fedha, kama ni sio fedha ujue mahali hapa natumika, lakini matokeo ya hiki ninachokifanya sio fedha. Usiende kwenye mambo ya kanisani alafu ukategemea kwamba yakulipe. Yaani mwisho wa siku utatumika kwa nini? Utatumika kwa aliposema kwamba kuna kitu kimoja, kuna andiko moja lilisema kwamba huwezi ukatumikia mabwana wawili. Yesu alizungumza hiyo kitu. Akasema huwezi ukamtumikia Mungu na fedha. Huwezi ukamtumikia Mungu na fedha. Kwa sababu matokeo ya utumishi wa Mungu sio fedha. Sio fedha. Kwa hiyo usije ukatoka ukaenda kutumika kanisani kwa lengo au kwa makusudi kwamba nini? Upate fedha. Lakini utaona maisha yote yamebadilika, umshukuru Mungu katika jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukafanya tu, ukatumika sehemu alafu ukawa na ukategemea uone dalili ambazo hautozipata mahali pale. Labda kama utaamua kuzilazimisha. Utaamua kuzilazimisha. Na nimesema hivi makusudi kwa sababu tunakuwa kama vijana, tutaenda kwenye makanisa wakati mwingine, wengine tutakuwa watumishi. Tusiweke fedha kama ni dalili ya utumishi wetu kufanya nini? Kufanikiwa. Tusiweke kabisa. Lakini Mungu akiamua kukuhudumia, anakuhudumia. Unajua kwa nini kanisani, kwa nini kwenye makanisa wameweka ni kama ni NGO, sema ni nani profit organization, ni nani profit organization. Hizi ni nani profit organization. Kwa nini wamezitem kama hivyo? Kwa nini dunia imesema kwamba makanisa, mambo ya imani ni nani profit organization? Kwa sababu kumbe hata dunia wana hekima, wanajua kwamba hiki kitu sio cha kujipatia faida binafsi, lakini hiki kitu kinaweza kikapata faida ya kujiendesha. Ndio maana hata kwenye kitabu cha nini cha Matendo kule tutakuja kuona baadaye, tunaona kwamba mtumishi anasema mtumishi anakula vile ambavyo vya madhabahu. Kwa hiyo ile running cost inatokana na, kwa hiyo usiende pale ukategemea kwa ajili ya mambo yako binafsi. Naenda utumishi kwa ajili ya mimi nipate maokoto, nipate utajiri. Utakuwa unataka kutumika sawa, lakini sio katika motive au katika namna ambayo inataka matokeo yale ambayo unayataka. Kwa sababu utumishi wa Mungu hauleti matokeo hayo ambayo unayataka. Lakini Mungu akiamua kukubariki, anaweza kukubariki katika namna mbalimbali. Kuna watumishi ambao ni anatumika kanisani lakini pia ana mashamba, tumika kanisani lakini pia ana biashara. Inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninataka neno hili haswa katika kipindi chetu sisi kama vijana likae ndani mwetu ili tuongoze kwamba ninapoingia kwenye utumishi ujue kabisa kwamba hiki ninachoenda kukifanya ninatazamia nione nini, natazamia nione maisha ya watu yakibadilika, na sio nione nini, nione maokoto kama wanavyosema vijana wa mjini, maokoto. Kingine pia nataka tunamalizia jamani, muda umeshafika. Nataka Nataka niseme hapa kitu kimoja hapa, utumishi katika ufalme wa Mungu. Utumishi katika ufalme wa Mungu. Tuone utumishi katika ufalme wa Mungu kwa dakika chache. Utumishi katika ufalme wa Mungu ni namna gani? Utumishi katika ufalme wa Mungu una sifa hizi. Cha kwanza, mafanikio ya utumishi katika ufalme wa Mungu au mafanikio ya kazi ya utumishi katika ufalme wa Mungu ni kwa utukufu wa jina la Mungu. Yaani kama upo katika ufalme wa Mungu kama mtumishi, alafu kuna mafanikio yanatokea pale, usije ukayaambatanisha yale mafanikio na aidha na jina lako, taasisi yako. Yaani ni hatari, kwa sababu katika ufalme wa Mungu, mfalme ndio anatenda. Nikisimama hapa nikazungumza neno alafu nikajiona kwamba mimi nina madini. Unajua kuna siku yani jamaa umetoa madini kweli, au pale umeimba pasikia jamaa wewe uko vizuri kweli, yani nimesikia mapunch yale vocal, yani unaanza kupewa sifa, sema I say kwa kweli ndio hivyo yani unachukua zile credits. Ni hatari mno. Ni hatari kwa sababu tuna Roho Mtakatifu ndani yetu, si ndio? Roho Mtakatifu alivyosema Yesu, kwa maana ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Roho Mtakatifu kwa sababu yuko ndani yetu, baki kwamba ufalme wa Mungu uko ndani yetu, si ndio? Kwa hiyo tunapohudumu kwa Roho, anayehudumu ni Roho Mtakatifu. Lakini pia tuelewe kwa mfano huu tu mdogo. Balozi anapokuwa katika nchi fulani, mfano balozi wa Marekani yuko hapa, si ndio? Au balozi wa Tanzania yuko Marekani. Mahali ambapo balozi yuko pale, maana kwamba ni serikali ya Tanzania au iko pale kama yuko Marekani. Na kama balozi wa Marekani yuko Tanzania, serikali ya Tanzania ya Marekani iko Tanzania, si ndio? Kwa hiyo Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Inamaanisha kwamba ufalme wa Mungu uko ndani yetu, kwa sababu yeye ametoka kwa nani? Ametoka kwa Baba. Na hatonena shauri la kwake isipokuwa lile linalotoka katika ufalme wake. Kwa hiyo katika ufalme wa Mungu tunapotumika, tusije tukaeka majina yetu kwamba tukajitukuza, kwa sababu utukufu unaenda kwake yeye, na yeye mwenyewe alisema kwamba ashei utukufu na nani? Na mwanadamu. Sitashare utukufu na mwanadamu. Kwa hiyo ukiwa ni mtumishi katika ufalme wa Mungu, tulia. Tulia. Usitake kujulikana. Fanya kile kinachokupasa kufanya basi. Usianze kujipromote. Ukajipromote na jina lako, ukajipromote. Ukajipromote. Kama kufanya, fanya kile ambacho Mungu anataka kiende. Kama ni kuenda ujumbe uende, upromote ule ujumbe. Lakini ukaanza sasa jina lako, ukaanza kulipromote jina lako na kuliprint kwenye t-shirt, unatembea hivi na lakini kama ni mtumishi wa Mungu ukaprint ujumbe wa Mungu ni tofauti na tumeona hii sana ya unakuta jina katika tangazo la mtu linakuwa ni kubwa kuliko hata ule ujumbe. Unaweza kukuta pale ujumbe mkutano wa Injili, apostle, limekula posta wote, apostle fulani. Sasa unajiuliza kwamba kwa nini ule ujumbe usingekuwa bolded? Kwa sababu ujumbe ndio ambacho Mungu anataka kusema na watu, si ndio? Ndio kitu ambacho Mungu anataka kusema na watu. Sasa tunapoweka jina letu linakuwa kubwa, tunambania, maana tunajipromote sasa sisi, ndio? Kwa hiyo kama vijana na tutapokuwa watumishi, tuelewe kwamba tusimbanie, tutamani ujumbe wake ufanye nini? Na ndio taratibu ya katika ufalme wote, kwamba mfalme, jina la mfalme ndio linatajwa. Jina la mfalme ndio linatajwa. Kingine tunamalizia bado viwili hapa. Kwenye hilo ambao nimelizungumza. Kingine pia ambacho nataka niseme hapa ni, nikisoma maandiko ni mengi sana. Anasema kwenye ufalme wa Mungu, utumishi, kitu ambacho cha kwanza tuelewe, kitu cha kwanza utumishi unaanza na kuliishi lile neno la mfalme kwanza. Kuliishi neno la mfalme kabla hujawaambia wengine, watu walione kwako. Kwa sababu watajuaje kama limetoka kwa mfalme kama hatulioni kwanza kwako?
Kwa hiyo huwezi ukapeleka ujumbe kwamba mfalme amesema hivi, alafu kwako wewe ikaonekana wewe hautii. Maana kwamba hata watu wanaoangalia watasema huyu muongo, mfalme hajamtuma. Kwa nini yeye anafanya? Si ndio eh? Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo. Kwa hiyo ni cha kwanza kabisa ni kulitii neno. Paulo katika kitabu cha Wakorinto 11, Wakorinto wa kwanza 11:1 anasema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Mnifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo. Kwa hiyo yeye Paulo ni mtumishi wa Mungu, sawa. Lakini utumishi huu nayo yazungumza mimi, sawa, ninayazungumza, lakini nisiishie tu kumnifuata ninayoyasema. Mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata. Maana mimi ni example. Unapokuwa ni mtumishi, jamani, unapokuwa ni mtumishi katika ufalme wa Mungu, tuelewe, ifike pointi, ukishaona umefika pointi lile ambalo unalizungumza unaliishi, tayari wewe umequalify kuwa mtumishi. Tayari umequalify kuwa mtumishi, kwa sababu kuna kipindi cha maandalizi. Na kipindi cha maandalizi sio kipindi cha utumishi, ni kipindi cha kusikiliza, kipindi cha kusikiliza zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipindi cha kusikiliza. Unaweza ukasikiliza, ukafanya, lakini sio katika namna ile, katika kiwango kile ambacho Mungu anakuruhusu. Kwa hiyo ndivyo ambavyo hivyo. Kingine pia ambacho nataka nikiseme hapa, kingine ambacho nataka kusema katika ufalme wa Mungu, mfalme humtumia yeyote amtakaye ili kufanikisha njia yake. Mfalme humtumia yeyote amtakaye ili kufanikisha njia yake au kusudi lake. Katika ufalme wa Mungu, katika ufalme wa Mungu kuna wakati mwingine tunaweza tukaona kwamba katika ufalme wa Mungu kuna namna ambayo tunaweza tukaona kwamba yani Mungu hawezi akamtumia, kuna namna fulani Mungu anaweza akamtumia mtu yeyote kwa kusudi fulani maalum. Kwa mfano kuna jambo ambalo Mungu anataka alitekeleze mahali, anataka alitekeleze mahali. Kuna watumishi wake ambao pengine wakitaka kulifanya lile jambo wanaweza wasikilize. Mungu anaweza akamtumia hata kiongozi wa mahali pale, aidha ni kiongozi wa nchi au kiongozi wa kiserikali au kiongozi ambaye mwenye ushawishi. Kuna namna fulani akamtengeneza, akamfanya abadilishe vitu ili nini? Kazi yake ifanye nini? Iwezekane kufanikiwa mahali pale. Kwa hiyo Mungu anaweza akamtumia yeyote kwa ajili ya kusimamisha kusudi lake. Tukiona katika hili tunamwona mtu mmoja alikuwa anaitwa Koreshi. Koreshi wakati wana wa Israeli wametekwa au wamepelekwa utumwani Babeli. Wakati wamepelekwa utumwani Babeli, Koreshi alikuwa ni mfalme wa nchi ya Uajemi. Kwa hiyo Mungu alizungumza naye kwa maana ya kwamba nini? Alizungumza naye ili aende akauharibu ufalme wa Babeli, lakini akamwambia kwa habari pia ya kuwatoa wana wa Israeli kurudi katika nchi yao ya ambao walitolewa utumwani. Kwa hiyo tuelewe hivi kwamba kwa namna ile pia ilikuwa inaonyesha kwamba Koreshi alikuwa anatumikia shauri la Mungu, kwamba alipewa nguvu ili akisha haribu mfumo huu ili wale pia waweze kutolewa. Bwana Yesu asifiwe. Na tukisoma hili nafikiri maandiko ni marefu sana, naomba nisome kwa sababu ya muda umeshaenda sana. Na malizia tu la tatu, ila nafikiri mmelielewa kwamba ukiwa katika utumishi wa Mungu jamani, usifikirie kwamba haiwezekani. Fikiria kwamba Mungu anaweza akabadilisha mifumo, anaweza akabadilisha taratibu, anaweza akabadilisha utaratibu wa mahali kwa ajili ya kusudi lake. Yaani tusiweke mipaka kwamba sasa mimi sina mamlaka pale, nani atanisikiliza? Sasa mimi jinsi ambavyo siwezi kuzungumza mbele za watu, nani atanisikiliza? Anaweza akatengeneza tu platform ya ghafla, ukashangaa umekuja ukahojiwa hata na waandishi wa habari, ukashangaa kuna namna fulani mambo yamekaa yametengenezwa unexpected, yaani ni namna ambavyo hujatarajia. Ili nini? Ili upate nafasi ya kutekeleza kile ambacho nini? Kile ambacho ameweka ndani yako. Kwa hiyo usimwekee Mungu mipaka katika kile ambacho anataka nini au anakutuma, kwa sababu Mungu anaweza kubadilisha utaratibu kwa ajili ya assignment yake. Lakini pia jambo la mwisho ambalo tunaweza kumalizia nalo, katika ufalme wa Mungu, Mungu anagharamia nini? Anagharamia kile ambacho anamtuma mtu au anagharamia utumishi.
Wa wale ambao anawatumia. Kusoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 9:7 9 tuanze mstari wa 7, anasema ni askari gani anaenda vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe? Anasema nani apandaye mizabibu asiyekula katika matunda yake? Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa maziwa katika kundi? Akaendelea, naomba nisome, ni marefu sana. Ni marefu sana. Lakini nataka kusema ni kwamba nini? Kama Mungu amekutuma mahali, kama Mungu amekutuma mahali katika ufalme wa Mungu, umetumwa mahali, ata provide, ata provide, atagharamia, atagharamia, atagharamia. Kwa hiyo usije ukawa na kisingizio cha kwamba siwezi kwa sababu nini? Siwezi, sina gharama. Kwa sababu Mungu anachokiangalia cha kwanza kabisa, ukubali. Ukishakubali ukapiga hatua, hayo mengine uko mbele. Anachoangalia nini? Anaangalia imani kwanza. Ukishalitii neno lake. Kwa sababu haiwezekani wewe unaambiwa bana fanya jambo fulani. Ah bana mimi siwezi. Mimi siwezi. Kwa nini uwezi? Ah, siwezi ku afford hizo gharama. Yaani ukishasema hivyo tu, hata kama alishaandaa anaona huyu hayuko tayari. Kwa mfano kwenye maofisi, tutakuwa kwenye maofisi. Kwenye maofisi unaweza kupewa bana nenda mkoa fulani au nenda sehemu fulani kafanye kazi. Yaani kwa namna tu ya mtu ambaye ni mtumishi ambaye anaelewa ofisi yake, anajiandaa na kupaki mabega, anajua nini kuna posho, usafiri utagharamiwa. Yaani hawazi kwa habari ya, kwa sababu kama ofisi imekutuma itagharamia. Yaani ofisi haiwezi kukutuma mahali alafu ukaanza kudini, ukaanza kufikiria kwamba sasa nitaendaje. Yaani kwa mtumishi kwenye mataasisi kwa ambao tuliopo, yaani akishaambiwa bana kuna semi au kuna safari fulani ya kikazi mtakuwa mkafanya kazi, yeye anapaki, yani kwanza anafurahia. Kwa sababu akisha anajua sasa kuna mpunga unakuja. Kuna mpunga unakuja. Sasa sisi wakati mwingine tunamquestion Mungu. Mungu anakuambia fanya jambo hili, unaanza kufikiria sasa sitoweza kwenda kwa sababu sina jambo hili. Kwa hiyo ninawasihi vijana wenzangu, Mungu anapotuandaa katika maisha ya utumishi, tusianze kuwa na sababu za kutofanya, hasa sababu hii ya gharama. Injili ni gharama, sawa. Injili ni gharama, lakini sharti tumewekewa tuifanye nini? Tuitoe bure. Tuitoe bure. Tuitoe bila malipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiki tunachokisikia leo ilimgharimu Mungu. Mungu alishalipa gharama, alishalipa gharama, alimwachilia Yesu Kristo ili kwa njia ya Yesu Kristo sisi tupokee wokovu. Tupokee wokovu. Kwa hiyo kama alimtoa mwanae wa pekee, alimtoa mwanae wa pekee kwa ajili ya hiki ambacho tumekipokea, kwamba tumepokea msamaha wa dhambi bure. Tumepokea msamaha wa dhambi bure. Kwamba je, wewe ungeambiwa ulipe gharama ya ile kuwa mkamilifu, ungeweza? Kwa sababu niseme hivi kwamba huu wokovu tulioupokea tumeupokea bure, sawa, lakini sio kwamba ni bure kwa maana ya kwamba haukugharamiwa. Kuna ambaye aliyogharamia, alikuwa anaitwa Yesu Kristo. Alitoa uhai wake ili nini? Kusudi tupate msamaha wa dhambi, ili tuweze kuwa na ujasiri wa kwenda mbele zake. Kwa hiyo tunaenda mbele za Mungu kwa ujasiri kwa sababu ya kile ambacho nini? Kile ambacho alikilipa Mungu kwa ajili yetu. Kwamba kwa njia ya Yesu Kristo tunapokea msamaha wa dhambi. Na kwa sababu Mungu anaihukumu dhambi, tunapoenda mbele za Mungu tunaonekana watakatifu. Kwa nini? Kwa sababu damu ya Yesu Kristo inazungumza kwa habari ya msamaha. Ndio maana anasema tuna ujasiri wa kupaingia watakatifu kwa Mungu kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo inanena mema siku zote. Inanena mema kwa habari ya msamaha wa dhambi. Kwa hiyo hata ukikosea leo, mtoto wa Mungu, ukikosea sasa hivi, maana ni kwamba nini? Msamaha wako uko tayari. Kwa nini? Kwa sababu uko ndani ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu ina wewe inatakiwa ni kufanya nini? Kuamini. Kuamini, unauamini. Bwana Yesu asifiwe. Unaamini. Ukiamini kwamba, kwa sababu niseme hivi, kitakacho wahukumu watu ni kwa sababu ya dhambi. Na kwa sababu sisi tumemwamini Yesu Kristo, nasema kila aaminie ataokoka.
Kila aaminie na kufanya nini na ubatizo atafanya nini? Ataokoka. Kwa hiyo tunapomwamini Yesu Kristo tunakuwa nini? Tunakuwa na ushirika naye. Na kwa sababu tunakuwa na ushirika naye, damu yake inatuweka katika listi ya wanaosamehewa dhambi. Inazungumza kwa habari ya msamaha wetu. Inazungumza kwa habari ya msamaha wetu. Kwa hiyo tumelipiwa gharama. Tumelipiwa gharama. Tunapoenda mbele za Mungu si kwa sababu tu ya bure. Tumepokea neema bure, lakini kuna ambaye alilipa. Kwa hiyo tusifike pointi tukaanza na sisi kuwalipisha watu, kuwalipisha watu katika utumishi, kuwalipisha watu katika utumishi. Ila watu wakitoka moyo wa kupenda, watu wakitoka moyo wa kupenda sawa sawa na Mungu alivyoongoza, ni utukufu kwake, kwa sababu hawatoi kwa ajili yako, wanatoa kwa ajili ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu atubariki sana kwa sababu ya neno hili. Ninaamini ujumbe huu ambao ameachilia katika siku hii ya leo utaendelea kuzungumza na sisi, na kuzungumza na sisi, na kuzungumza na sisi, ili tuwe na maisha ya discipline au tuwe na maisha ya nidhamu pale ambapo tunatumika katika nyumba yake, pale ambapo tunatumika pia hata katika maisha ya kawaida kabisa. Na tuelewe kabisa tija ya maisha yetu ni kwa sababu ya utumishi. Kwa sababu ya utumishi. Ukitaka kuwa na mafanikio popote, ukitaka kuwa na mafanikio katika ulimwengu huu, ukitaka kuwa ni mtu wa maana ambao utakuhesabika kwamba ni mtu wa thamani katika macho ya watu, unatumikaje? Hata kwenye mtaa wako pale uliko wewe, una contribution gani? Una msaada gani kwa wale ambao wanakuzunguka? Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu, Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana kwa sababu ya neno hili ambalo hakika linatuandaa. Linatuandaa Bwana kupenda maisha ya utumishi, si kanisani tu, lakini pia hata katika maisha ya kawaida, kwa sababu assignment yako, kusudi lako limewekwa kwa sisi kutumika. Kusudi lako litakamilika kwa sisi kufanya kile ambacho tunapaswa kufanya katika maisha haya. Tusaidie Roho Mtakatifu kutembea sawasawa na kanuni zako, kutembea sawasawa na njia zako, ili lile kusudi ambalo umelikusudia katika maisha yetu lipate kutimilika. Alafu ndipo hakika tutaona mafanikio katika maisha haya. Asante Roho Mtakatifu kwa neno lako hili. Asante kwa ajili ya ujumbe huu Bwana. Ninakutukuza Mtakatifu. Ninakutukuza kwa sababu ujumbe huu ambao umesema na sisi utatusaidia kutembea kila hatua za maisha yetu, na utukufu na sifa vitakurudia wewe, katika jina la Yesu Kristo nimeomba,